Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Bwana awabariki sana. Nichukue nafasi hii kuweza kuwatambulisha watu ambao tumeambatana nao katika msafara huu kwa ajili ya kuja kulisalimia kanisa hili. Tulitarajia kuja wengi, lakini wengine wamepata dharura. Lakini mahali hapa nipo na waandishi na videographer, punga mkono. Kuna ripota, popote ulipo unaweza ukapunga mkono. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani kinachotufanya tuwepo mahali hapa ni safari ya siri ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua, mwanzilishi wa swala zima la upendo alikuwa ni Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Na baada ya safari ile akahimiza ulimwenguni kote kwamba wanadamu tupendane kama alivyotupenda hata kutufia mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kwa ridhaa yako naomba niende moja kwa moja kwa sababu inawezekana sitapata muda mwingine. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa safari ya siri ya upendo imetufanya leo tuweze kufika hapa kama Dar es Salaam Tanzania TV. Aliyeko mbele yenu ni mkurugenzi, naitwa Jehoshaphat William, ndiye mkuu wa media hii ambaye iko mahali hapa Rusumo na iko mahali hapa kwa ajili yenu leo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuasisi safari ile, tuliweza kutoa mialiko katika makanisa tofauti tofauti kwa ajili ya kupata wawakilishi ambao tutaenda nao, na lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafikia watoto yatima. Tulipokea michango mbalimbali kutoka katika yale makanisa ambayo tulikuwa tumeomba kuungana nao katika safari ile. Lakini kabisa kipekee niwashukuru sana waumini wa kanisa hili kupitia mchungaji wao ambaye ni mahiri sana. Kwa kweli tunashukuru sana, mlituunga mkono katika safari ile. Mmejitoa kadri mwezavyo, sio kwa kuwa mna vingi, isipokuwa mlikuwa na moyo wa kuridhia na kupenda kufanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia si hayo tu, mlitoa fedha, mkatoa na vitu, lakini mkatoa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuweza kuambatana pamoja na sisi. Jambo lile lilitufurahisha sana na tulijisikia kutiwa moyo kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, tulitoa mialiko katika makanisa mbalimbali, lakini pia kulingana na namna tulivyovutiwa na namna mlivyopokea ule mwaliko, tumelifanya kanisa hili kuwa la kwanza katika hatua tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatua tulionayo inaendelea kwa ajili ya makanisa, lakini hili kanisa tumelipa kipaumbele kwa ajili ya hilo. Nadhani ninyi ni mashuhuda kwamba mimi kuna kanisa natoka, lakini hili ndilo kanisa nimeanza nalo kwa ajili ya hiyo tour. Maneno nitakuwa nayo mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni upendo mlionao na shukrani tulizozileta kama Dar es Salaam Tanzanite TV kwenu. Baada ya pale, kuna shukrani ambayo tumeileta kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu tulitoka hapa tukasafiri na ndugu na Tukasimama, hebu wapungie mkono. Tulisafiri salama na tulimwona Mungu katika safari ile. Tulikwenda, tulipokelewa vizuri, hatukupata shida yoyote. Mengine yaliyotokea ilikuwa ni changamoto za kawaida, lakini pamoja na kwamba tulikuwa na safari ile, ila tulifurahi. Unaweza ukamuuliza kama pengine aliweza kuambia tulisafiri vizuri na tulifurahi katika safari ile. Lakini sio kusafiri tu, katika safari ile tulijifunza, na huyu ambaye tulienda naye atakuwa aliwaambia kidogo kwa habari za kile tulichokwenda kukifanya pale. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kwamba kuna mambo mengi hapa katikati, na kama mtu anaweza kula akashiba akiwa katika familia yake, lakini akumbuke kwamba kuna watoto huko wanapata shida mbalimbali. Kwa hiyo ni vema hao watu tuwe tunakwenda kuwatembelea. Na nini ninachokwenda kukisema kwenu? Siku mkipanga ama mkawa na shughuli ambayo inatuhitaji, tuko tayari kwa ajili ya ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanijua na mimi sio kinyonge. Kwa hiyo kwa namna yote ile ninavyoweza nitaweza kuungana na ninyi katika kufanikisha yale ambayo yatanihitaji ili niyafanikishe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni katika habari zile zile za siri ya upendo. Mambo ya habari ya siri ya upendo ni mambo yaliyofichika, huwezi kuyajua haraka haraka, lazima uwe na upembuzi yakinifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia habari hii tunaifikisha kwenu ili na ninyi mkipata muda muweze kufika katika vituo mbalimbali kuweza kuwatembelea watoto yatima, kwa sababu Biblia inatuagiza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatukwenda tu kichwa kichwa, isipokuwa tulikuwa tunatimiza hata maandiko. Haleluya. Baada ya hapo nadhani nitakuwa nafikia mwisho katika habari za mambo yaliyotufanya tuwepo mahali hapa. Tunashukuru sana, lakini pia tunaona kazi ya Mungu inaenda vizuri, na baada ya hapo naona ujenzi unaendelea. Mchungaji, kama mkurugenzi wa Dar es Salaam Tanzanite TV, naongoza watu katika habari za kupeleka habari zao na mambo mengine. Kwa siku mtakaotaka kuweka vigae hapa, Bwana Yesu asifiwe, sisi tutaweka vigae vya madhabahu yote. Kwa hiyo mjiandae, wakati huu ukifika tutafanya kama Dar es Salaam Tanzanite TV. Na hiyo ndiyo habari ya upendo, hapana mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya upendo inaendelea. Hatukuishia tu kwa watoto yatima. Tunaendelea baina yetu na makanisa, baina yetu na mtu na mwingine. Haleluya. Nawashukuru sana. Maneno ni mengi, lakini ya muhimu ni kuwashukuru zaidi. Mungu awabariki.
Asante sana. Tunaweza kuongeza makofi ya kumshangilia Mungu ambaye amewaongoza watumishi wake kufika hapa. Barikiwe sana. Na sisi tumevutiwa na